Mguu sawa. Mguu upande. Mguu sawa. Mguu upande. Mguu sawa. Mguu sawa. Mguu upande. Mguu sawa. Mguu upande. Mbele tembea. Up, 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 up. Mguu sawa. Mguu upande. Mguu sawa. Nyuma geuka. Mbele tembea. Up, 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 up. Simama. Oh, sasa vijana wangu nakukubalini. Sasa mmewiva sana sana. Maana nina majeshi mawili, utasema nina majeshi 32. Sasa nakukubalini, mambo mazuri. Kwa hivyo sasa nataka kazi kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Sawa sawa. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Sasa makamanda wangu mmewiva na ninakukubalini kwa namna hali kama hii, kwa kazi mnayoifanya, na kuhakikishieni nitakulipeni sasa mshahara kwa wiki. Baada ya mwezi ninakulipeni kwa wiki. Na isitoshe vile vile mwezi huu kabla hujamalizika, basi mimi nitaanza kulifanya hilo zoezi kutokana na ukakamavu mliokuwa nao. Na nataka kazi kuanzia leo ianze rasmi, na kazi nataka ifanywe masaa 24, 24 hours. Hakuna kusita. Na mbali ya hivyo, hiyo kazi sio kama ndio itakuwa ndio inafanyika usiku na mchana bure bure. Hapa sasa hivi nimeweka mkataba wangu nikulipeni kwa wiki. Kwa hivyo nataka kazi ianze leo hii rasmi.
Hapo ndipo nikipata kamie. Kwa sababu mimi nataka nijue tu hizo pesa unazotupa ni shilingi ngapi? Tujue mapema. Ehe, mtujue mapema tu.
Sasa hapo unakuwa unafanya tamaa. Kwa sababu hata kazi hujafanya unaanza kuanza kushtuka shtuka. Kitu gani kinachokushtua? Na maana mimi uniamini kama wako. Na wakati nishakuahidi kama mimi nitakufanyia hilo jambo. Kwa hivyo katika jeshi hakutaki swala kama hilo la tamaa. Ukiona tamaa unakuja kufeli kwenye jeshi. Sitaki maswala kama hayo. Sawa?
Sawa afande.
Okay, kwa hivyo nataka kazi iendelee na nakuhakikishia hilo swala nimelitoa si ndani ya mdomo wangu, nitalifanya. Tuko pamoja?
Tupo pamoja.
Sawa?
Sawa afande.
Na nataka kazi ifanyike masaa 24. Mwendo kwenda mbele, hakuna kusita. Kutokana na hali ya sasa hivi ilivyo, ya hali ya mazingira yalivyo. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
General Kasusi, mimi nikutoe wasiwasi. Kazi hapa mwamwi. Afe kipa afe beki, tushajitoa muwanga sisi.
Haya, mbona nipe maana yake ile mwamwi, maana yake ni
Yaani General Kasusi, mwamwi ni mwanzo mwisho, hakuna kulala kama ulivyosema.
Oh, very good. Sasa nimekuelewa. Kwa hivyo ina maana unataka kuniambia kazi kwenda mbele. Kazi kwenda mbele. Kazi kwenda mbele, au sio? Sasa nimekufahamu. Tuko pamoja. Kwa hivyo hii stick yako black stick, na wewe hii unachukua stick yako ya red stick. Kwa hivyo kazi hapo nataka ianze kuanzia leo masaa 24. Na kama nilivyokuwa ni ahadi, mwezi huu wa maliziki mambo yenu nitayatengeneza. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa kamanda, nataka nikuulize. Maana kunipa deli jeusi limfanana na ile koti langu na hii sura yangu limfanana nao vile vile. Basi
Kwa hivyo wala lisikushughulishe, kwa sababu hilo limechukuana na fomu zako, ni kitu kizuri sana katika jeshi. Kwa hivyo hili lisikushughulishe, ni jambo zuri sana.
Basi hamuna shida. Hili lilonipa hili. Nataka watia mapigo monjiani. Atikechelewa kulala kipigo, kantumwa kanchelewa kwao kipigo. Hamuna shida. Ehe, nipo hapa Kamanda G Kimwenge mwenyewe.
Sawa sawa. Hapo nakukubali. Hapo nakukubali. Na hilo ndo lengo na madhumuni, tufanye hivyo. Mwanajeshi lazima usiwe moga, mwanajeshi lazima uwe mkakamavu na ujiamini. Kwa hivyo mimi nataka hilo swala madhali umelizungumza usilifanye.
Tuliani. He, salala. Haya, afande Chozi, huu ni mshikaki gani huu? Huu ni mshikaki gani? Maana si firigisi, si nyama wala si pedu. Sijaona hapo asame mshikaki kama huu. Au wauzaji chips hawakuuzi mshikaki kama huu. Wewe kushaona hapo mshikaki kama huu?
Unajua Afande Kimwenge, hawa madereva wa bodaboda hawa wanatufanya sisi askari kama rafiki zao. Wewe hebu angalia. Kondakta, dereva, mademu katikati wamebanana mishikaki na kushuka hawataki.
Ah, kumbe watu wana kama pumbavu, watu wana kama nchela tu, watu kanga kwenye ungo. Subiri kidogo. Tule tukague. Haya, uondokaji gani huu? Huu ondoka. Wewe, toka, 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 toka.
Jikaze wewe mtoto wa kiume.
Tena. Na kaka, naweka vizuri bwana, usikae hivyo. Haya, twaja wa mwisho huko. Haya vipi we? Maana we hujakaa kwenye kiti, wewe wabambia kunkaa hivi. Haya, kunsikia hapo mambo hayo. Huo si mkao nzuri. Shuka. Shuka. Haya, twaja kwa dereva hapa. Dereva, helmet li wapi?
Helmet nimelisahau.
Wewe hujasahau kunzarau.
Ah, hapana.
Naomba leseni yako.
Hiyo leseni ndo kipengele na pia nimesahau kwa sababu nimetoka hafla hafla.
Mbona ninyi madereva bodaboda mnapenda kujichukulia sheria mikononi mwenu? Yaani unaendesha bodaboda, umepakia abiria watatu. Helmet huna, leseni pia huna.
Lakini na mgonjwa hapa katikati.
Au mwanini?
Anaharisha toka juzi.
He? Aharisha. Ha, mbale si hamjaiona?
Njia ndani hii, we njia ndani hapa, ni angalia njia ndani. Haiwezi kuingia gari huku.
Ninachojua mimi, ambalesi ndio gari ya kupakia wagonjwa na sio hii bodaboda.
Shida kwamba huku haiwezi kuingia gari.
Kijana, unatutania eh?
Hapana.
Afande Kimwenge, njoo kidogo.
Naam. Hawa. Sasa hapo ng'ombe 10,000 hamna jingine. Hapo hapo.
Siku zote penye makosa sheria hufuata mkondo wake. Kwa hiyo sasa, kosa lako unalijua, tunaongozana wewe pamoja na abiria wako mpaka kituoni, miezi 6 ndani. Tuongozane.
Ni swala la kuelewana tu hilo.
Hapo ndo kwa kipasubiri mie. Au vipi kama ndo Chozi?
Sawa sawa kabisa.
Haya, tutakaelewana sasa. Kwa kila abiria mmoja 10,000. Fanya. Hapana cha hii.
Kwa wewe hiyo, kwa vile umepakia hawa ni wanawake wenzangu, tusizalilishane mchana hapa. Si anaumwa huyo?
Ndio.
Ndio jiengeze. Ukienda ndani kesi itakuwa kubwa hiyo.
Changamka jamaa yangu.
Nilichokuwa nacho ni kidogo sana.
Fanya, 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 fanya. Fanya. Hata ndani hapo. Haya, amsha, amsha. Toka.
Mbea. Haraka basi, jikaze kama mwanamume.
Amsha.
Au mpaka tukakutie ndani tena. Ha? Afande Kimwenge, nimeiona hiyo.
Kazi nzuri. Sasa nataka nini? Ngojea bwana, mapema.
Wi, na haraka nini? Kimwenge hapa kila mtu anakufa na chake. Usijifanye mjanja na kujua yani wewe kwa pesa Kimwenge kuliko kibubu. Haya.
Mimi mkubwa bwana, mimi mkubwa.
Kamanda mkubwa we! Kupiga gema huwezi, scout hujapita. Nipe, kila mtu afe na chake Kimwenge. Ndo nipe sasa.
Kana mabia kile na una mdomo mdogo sasa.
Ndo nipe. Kimwenge, Kimwenge. Hizi kazi tunafanya tunajitolea ni huku ni kujitoa muhanga huku.
Bana shika bana, tuko kwenye kazi. Hii yule kageuza yule. Ingepita huko ingekuwa raha. Rara. Bana sio hivyo bana, tuko kwenye doria hapa. Mbavu. Tuka tuje tugundulikane hapa.
Kama fresh watanasa tu wengine, usiwaze wala nini.
Tupo hapa.
Na kwa ninavyojua hii njia hii. Alafu huku juu kuna rusha roho.
Chiku,
Niambie.
unajua muda huu sio mzuri sasa hivi kukaa nje.
Ushafahamu? Kwa hiyo twenzetu ndani kidogo, alafu baadaye tutaondoka.
Mimi kwa leo bwana kwenda kwako Nitakuja siku nyingine. Si unajua muda ushaenda, afu mama jinsi alivyokuwa mkali nyumbani.
Chiko.
Kijana. Mikono juu.
Nyanyua basi, husikii unavyoambiwa.
Mikono juu. Mbona mpaka sasa hivi uko hapa umekaa na huyu mwanafunzi?
Tuko tunafahamishana masuala ya tuition.
Hapa skuli. Hapa skuli. Hii sehemu kweli ndio inaruhusu watu kukaa hivi, wakakaa wakazungumza? Sehemu yenyewe kama hii sasa hivi ya usiku, sasa hivi saa 5. Nyinyi ndio mnaoharibu maadili ya wanafunzi. Na hilo kila siku serikali inapiga vita. Chama na serikali kinapiga vita, nyinyi mnaondoa maadili na mnawadhalilisha wanafunzi. Sasa kwa taarifa yako, mimi huyu namchukua, halafu baadaye nitakuja kumalizana na wewe. Twende huko. Njoo.
Kaa chini. Eba wewe mjinga. Sasa simama hivyo utasema kaomba mvua ije.
Kosa nilokukuta ni kubwa sana na unaweza ukafungwa hata miaka 20 kwa sababu bado wewe ni mwanafunzi. Kwa vile ni mtoto mzuri, mashallah. Mimi kwa imani yangu naomba kwanza mimi na wewe unipe namba yako ya simu, alafu mimi naye tuje tumalizane. Hicho tu cha mwanzo nakitaka, nipe namba yako ya simu kwa kukusaidia wewe. Vingine hivyo utakuja kufeli. Mtoto mzuri kama wewe unakwenda kuchukuliwa na takataka ile takataka tu ile haina mpango wote. Wewe vipi? Lete. Jina langu Kasus General. Naliandika huko. Nataka uje mimi naye tukutane, unipe mahaba kalimati. Nuru lilani. Okay. Kwa hivyo tukutane pale katika kona pale. Simama! Kijana, kama nitakuchukua nitakupeleka kwenye sheria, ujue unafungwa miaka 20. Mwanafunzi kumchukua kwa maribia masomo yake, serikali inapiga vita sana. Sasa kwa taarifa yako, kwa leo mimi ninavyokuambia, lazima nikupe adhabu kali sana, iwe fundisho kwa wengine. Kama nakuchukulia sheria, unafungwa miaka 20 kwa kumharibu mwanafunzi, na ili kila siku serikali inapiga vita kutokana na hali ya wanafunzi wanavyodhalilishwa, mnaharibu maadili. Kwa hivyo kwa leo nitakupa adhabu, lakini adhabu nitakupa hiyo naamua mimi mwenyewe kwa imani yangu. Afandi Choi, naomba mkamate huyu, mshughulikie.
Mikono juu.
Mshughulikie.
Mikono juu.
Na hiyo fulana apandishe juu, maana hao wajanja hao. Kushughulikia kwako hawa wajanja hao, wanatia hela mpaka sehemu ya siri. Tia mkono.
Mikono juu.
Pandisha juu fulana hiyo.
Vuta husikii mjinga we.
Ndio utakoma kuchukua wanawake wa watu wanafunzi. Mkoma wewe. Bado sijalizika.
Huku hana huku.
Angalia chini ya suruali hapo, chini ya suruali angalia hapo.
Hamna. Ndio hizo tu.
Na kujua ni mimi nyie. Hebu ngapi hiyo?
Ana hizi tu General.
Bado hela bwana. Huyo bado hujamsachi uzuri, msachi mpaka kwenye sehemu za siri mle.
Tulia. Tulia nimalizie. Tulia.
Mpaka kwenye sehemu za siri mle, tia mkono usiogope.
Tulia, napeleka.
Peleka mkono mle, peleka mkono. Wanayo hela hawa wajanja hawa. Tia mpaka kwenye sehemu ya siri kule.
Haya.
Ana hizi tu General.
Sasa wewe unatoa maamuzi gani? Na kusikiliza wewe unatoa maamuzi gani?
Mimi nahisi kwa leo tumwache.
Hivyo
Itakuwa ni funzo kubwa sana kwake.
wewe nataka upotee. Nataka upotee. Yaani kuna jambo nataka nikwambie. Mimi binafsi ukinichana hapa wewe ule umeniweka ndani ya nafsi yangu. Nimekuweka ndani ya nafsi yangu. Huwezi kuamini. Lakini kuna mambo vile vile nataka nikufanyie unikumbuke katika maisha yako. Kwa sababu wewe sasa hivi ushakuwa Mrs. Kamanda.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi sitokamatwa na mtu yoyote.
Wala usina wasiwasi.
Kweli?
Real kabisa.
Sawa, jambo la heri.
Na wala asija kukubabaisha mtu yoyote au takataka yoyote kaja kukubabaisha. Nataka utembee kifua mbele. Sasa hivi na mpango wa kukufungulia akaunti. Wewe unayo akaunti?
Mimi hata sina account.
Ah, mtoto mzuri kama wewe kweli huna akaunti? Umefanya kidogo hapo makosa, umefeli kidogo. Lakini hilo si tatizo, hilo jambo dogo. Mimi mwenyewe nitalibeba hilo na nitalifanyia kazi. Na nataka nikuhakikishie sasa hivi nataka utembee kifua mbele. Wewe sasa hivi ushakuwa Mrs. Kamanda. Na hapa mtaani hapa asija kukubebesha au maeneo yote akaja kukubebesha mtu.
Sawa, hamna shida.
Na hivi sasa hivi na mpango wa kutaka kukutilia mwisho wa mwezi huu pesa ili nikutoe kimaisha. Kwa sababu mimi sikufichi, mimi nilikuwa sniper katika vita vya Majimaji. Unajua maana sniper?
Sijajua maana yake ni nini.
Maana sniper ni yule mtu mtunduaji anokaa mbali. Na hicho ndo kitu kilichonipa mimi cheo katika jeshi, katika vita vya Majimaji. Naweza nikakaa mbali kiasi maili 4 na nikampiga mtu. Maana nilikuwa sikosi. Kwa hivyo sasa hivi nataka mimi wewe utembee kifua mbele, ujijue kama umepata mtu wa uhakika. Tuko pamoja? Haya, sasa kuna zaidi gani?
Sawa, nimekuelewa kwa hilo.
Yule kijana ana kazi gani?
Hapana, hana kazi.
Real. Ni kweli kweli, ni mbabishaji. Achana naye, wala sija akakuzingua. Wewe nataka udili na mimi, yule usidili naye. Hana mpango wowote yule. Yule kabwera tu. Tena sitaki nikuone unadili naye, kwa sababu hatakusaidia chochote. Atakutia magoli makamba tu. Hana mpango wowote. Wewe dili na mimi, na wewe sasa hivi lazima utambe kifua mbele. Kwa hiyo basi tukijaliwa tutakuja kuonana inshallah. Tutakuja kuyamaliza zaidi.
Ya, hata hamna zaidi tatizo.
Real kabisa.
Ya, hamna tatizo.
Haya basi inshallah tutakuja kuonana.
Aya, sawa.
Haya. Kamanda mimi ndo mwenyewe hapa. Al-Kasus. Mzee wa mtaa. Dosa! Nyuma geuka. Mbele tembea.
Kuna mke wangu tangia ulipoondoka jana asubuhi ndio rudi sasa hivi, si ndio? Naongea na wewe. Yaani tangia upate hiyo kazi yako unasema watu wote ni wajinga hapa. Hivi unasema wajibu wako? Tambua kwamba wewe ni mke wa mtu na kuna majukumu hapa nakusubiria kama mke.
Majalo, sasa mimi nikisema nikae humu ndani tutakula nini? Kwanza unaponiona nimevaa mavazi haya, kauli mke wangu futa, toa kabisa, niite Kamanda Chose. Sawa?
Nisikilize. Hayo mavazi yako mimi hayanibabaishi wala hayanishughulishi. Alafu tambua kwamba wakati nakuoa sikuambiwa kama namuoa mimi mwanajeshi wala afande. Sawa? Niliambiwa unamuoa Masika binti Saidi.
Majalo, wacha kujizima data hali ya kuwa chaji yako ni 5. Unapaswa uliheshimu hili vazi. Hili ni vazi la serikali. Na hii kazi sisi ni tumeteuliwa. Kwa hiyo mimi ni askari mteule. Nawajibika na ninajua majukumu yangu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio kuniambia hujapika bado.
Nini? Yaani mimi ndo nipike tena? Hivi nani mume nani mke katika nyumba? Masika, wewe ndo una wajibu wa kupika humu ndani, sawa? Wewe ndo mwanamke, sio mimi.
Hapa inabidi tubadilishane viatu. Viatu vyangu mimi utavaa wewe ambaye unakaa humu ndani huna msaada wowote, kwa sababu mimi ndo ninotoka naenda kukesha huko, naenda kutafuta kuparangana na watu na kuletea wewe ule. Kwanza hata hivyo sina makaaji, nimekuja kukuangalia tu, zinakutosha hizo. Halafu mimi kamanda nitajua nakula nini. Mbele geuka.
Tena subiri hapa. Subiri. Ehe. Hapa nakwambia huendi kazini.
Sendi kazini.
Hapa nakwambia hutoki, huendi kazini. Wewe mwanaume unakuwa mgumu sana wewe. Eh? Hem, kuwa na chembe ya huruma basi kama mkeo mimi. Eh? Wewe muda wote kazini kazini. Kuwa na mimi japo kidogo. Asubuhi kazini, mchana kazini, jioni kazini, usiku pia mume wangu.
Mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule bosi yule, usipokwenda akukata mshahara, ukichelewa akukata mshahara.
Kwa uaskari gani ulikuwa nao? Kwa uaskari gani ulikuwa nao? Nakwambia leo kuondoke hapo, utakaa hapa hapa ndani.
Siondoki.
Hebu kuwa na chembe ya huruma basi.
Hebu shika shika shika. Usitake nizonga bure. Hebu shika.
Wewe Kimwenge. Hivi Kimwenge una akili wewe? Kwa hiyo una hiari kunipa pesa mimi, zinisaidie nini hizi mimi? Jamani, watu wamepewa waume, mimi hata sijui umepewa kitu gani. Ha! Subiri na atanikoma huyo.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa nilipo mwenzio na changamoto tele na familia yangu. Wanisikia? Mke wangu huko leo mwisho habari kaniwashia moto wa kifuu. Anambia silali nyumbani. Wakati wote niko busy na kazi tu. Nakaa umweso hingia ndani mie natoka muda huo huo. Utasema kanda piga picha tu. Lakini ukiangalia ni kweli hivyo kiupande. Kiupande sasa ni kweli. Yaani huku kazi nilionaja vile basi tu. Yaani kitu chochote hichi ninajaa mawazo. Lakini yote ni yule kamanda Alkasusi. Ah.
Unajua Kimwenge, tuongee sasa ukweli wenyewe wa mambo. Yaani kama utaniamini, hata mimi leo nimerudi zangu nyumbani namkuta mume wangu kashika tama. Yaani unakuta ukienda nyumbani dakika 2 umetoka unakuja tena majukumuni. Kulala hakuna. Umeenda saa 7, saa 7:15 unatoka unakuja tena. Yaani majukumu ni yanatubana sana mpaka tunashindwa kupata muda wa kukaa na familia yetu. Kama mimi tokea nianze hii kazi nimekuwa niko busy, nina maguo machafu sijafua, kupika sipiki siku hizi.
Pesa ya chai naenda nampa mume wangu, natoka na si kawaida yangu. Yaani majukumu ni mingi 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 mpaka unakuta kwenye familia yani ile amani haipo tena. Lakini ndo majukumu ya kazi. Usipofanya kazi, General Kasusi kwenye mswala la maokoto hana huruma yule baba. Akishapiga miwani yake ile, yani huruma haioni sasa.
Tuachane nayo, ndo changamoto zote hizo. Tuanzie wapi tumalizie wapi leo?
Hilo ndio kusema. Leo nahisi hapa kwa chimbeni hapa panarusha roho, maana hawishi kwenda kucheza mechi. Sasa ni vizuri naona leo tukaenda kujitega huku tukapata angalau pesa ya chai.
Basi ngoja nikupe wazo moja. Kwanza tuanzie hivi chini uwanja mpira hivi, twende hivi mpaka hapo naposema. Halafu usiku ndo tutaendelea maneno hayo. Au anaambiaje?
Wewe tu kwenye maokoto.
Hakika kamanda Chozi.
Hep, kama na kimwange.
Hop, geuka mbele.
Hep. Hep.
Twende mbele. Hop, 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 hop. Tulia. Hii. Salala. Hii basikeli nini? Kwanza hii basikeli haina karatasi ya kwa sheha hii. Hii basikeli kitu gani?
Baskeli inakata viuno. Baskeli haina breki. Baskeli haina tochi. Baskeli kama hizi ndo baskeli zinazoongoza mara nyingi kugonga mifugo ya wanakijiji.
Sasa hii baskeli si kama baskeli nyingine.
Tete na stupu. Baskeli inalia hivi.
Sasa huu si ndio uwezo wetu.
Halafu ngoja nikuulize kwanza. Wewe bichi boy. Naona ya kumfanya nywele kampunga mwaka. Ina mwaka hiyo haijachaniwa. Ukilitia shanua basi la katika. Mtume wa haki. Halafu basikeli haina tapanka, mashaka matupu. Breki haina. Hebu angalia kazi. Ha. Tunajua basikeli ni kama basikeli nyingine. Sasa kuna kitu kimoja hapa. Maamuzi ya kitu kimoja kwa haraka haraka. Nitakayo nikwambie. Hapa itabidi kwa wewe hapa utoe shilingi 50,000.
Hii?
Changamka wewe, changamka, changamka. Afande Chozi.
Mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu. Mikono juu kijana.
Halafu afande Chozi nikuulize, hankanda wa kamba huu atakakuwa ni 50,000 kipita na nani? Sasa nisikilize jamaa yangu. Libibe, beba, beba baskeli, beba. Beba. Haya, beba, beba. Haya, twende, twende, twende. Kuna boli shushe. Kuna boli shushe. Haya, libibe, changamka. Changamka, twende, twende, twende. Haya, twende, twende. Sasa kuna kitu kimoja nitaka nikukumbushe. Ukitoka huku, hii baskeli shiona iwe na breki, wanisikia? Hii baskeli iwe na panka. Halafu ukirudi huku ukiniona, waiona hii sura? Waiona hii chapa? Waiona? Waniona? Unipe japo shilingi 5,000. Wanisikia? Wanisikia?
Sikusikia.
Wanisikia? Haya. Get out. Changamka. Ha, twende, twende.
Mtu ujinga. Haya, sasa Afande Chozi, kuna kitu kimoja hapa. Hapa ndo nataka kuonea masikini na wanyonge tu. Pana kitu kimoja hapa, tugawane majukumu. Kila mtu apite njia yake. Sawa? Wanisikia lakini?
Napaona, naona mpaka sasa hivi pazito.
Basi sawa. Hakika Afande Chozi. Uhakika Afande Chozi.
Sawa Afande Kimwenge.
Sawa Afande Chozi.
Hep.
Sauti yup.
Hop.
Hop.
Hep.
Twende geuka. Hela mbele. Hop. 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 Hop.
Wewe kijana, njoo, njoo, njoo. Kuja, kuja. Naleta utani na Kamanda Chozi eh? We kijana, haujui. Hebu twende hivi. Twende jikazi kama mwanamume wewe. Kwa nini unaranda na kanda mbili? Jibu kama mwanamume, kwa nini unaranda na hizi ndala?
Afande, hivi si viatu tu lakini.
Kiru. Wewe hujui kama hichi ni maradhi haya? Hivi ni viatu vya chooni kabisa hivi. Ah, ndo ninyi mnaenda kuiba viatu msikitini, ndio maana jua limekuwa kali kwa sababu yenu.
Afande, mi nakwapia kwa Mungu, mimi siweza msikitini hizi. Sijaiba.
Kutokana na kosa lako, kifungu namba 272, unashtakiwa kwa kuranda na ndala jua kali lote ili mtaani. Kifungo chako ni miezi 3.
Afande, sasa hivi viatu si viatu vya kawaida tu.
Wewe ona masihara, unaenda ndani miezi 3 na hakuna kunywa chai wala chakula cha mchana. Mlo ni mara hii moja, tena mnapimiwa kwenye kibakuli. Sasa wewe lete ubishi, unaenda ndani unajiona hivi.
Afande, sasa hivi viatu si viatu vya kawaida tu.
Kuona bishara na kamanda au vipi? Mimi siongei sana. Nikishakutia pingu
Tusifikishane huko afande. Nakuomba tusifikishane huko.
atufanye mimi natoa pingu kweli.
Basi basi basi, yaishi.
Wewe unaonewa huruma jua kali ili kijana handsome boy kama wewe ndio kakae gerezani kweli miezi 3. Nini hapo, jiongeze mbio mbio faster faster hapa. Changamka basi. Mpaka tusanukiwe sasa hapa. Asikiliza sasa. Jikatae. Wewe. Ndala. Weka ndala chini hizo. Na hakikisha unaenda kununua raba. Tembea. Tembea wewe. Shapata viatu vya chooni jamani.
Wacha tangulie tu kwa sababu. Wacha tangulie kwa sababu mimi hondangu haina mafuta hondangu. Kwa maana wacha atangulie, mimi acha nifuate jamaa pale nikapata japo shilingi 5,000. Nipate niweke mafuta. Alafu tutakutana huko huko. Okay, poa. Poa poa.
Kamanda wangu, nimekuita hapa, kuna mambo muhimu sana nataka tuje tu discuss kutokana na hali hapa mtaani palipo. Hali ishakuwa mbaya. Na ubaya wenyewe watu sasa hivi wataanza kuanza kututushumu kwa sababu washaanza maneno maneno. Kazi sitaki ije iharibike. Mnapotaka mimi mfuate hizi taratibu zangu ninazokupangieni. Vingine hivyo tutakuja kufeli, mimi nitaharibikiwa na nyinyi mtaharibikiwa. Na mimi nimekuaminini nyinyi kwa sababu jeshi moja utasema nina majeshi 40. Kwa hivyo nataka tufanye kazi hii kwa uhakika, hakuna kuja kufeli. Hali tunakwenda nayo sasa hivi ni mbaya hapa mtaani. Kwa hivyo nataka lazima mbadilike, wewe na huyo mwenzio Chozi, wewe ndio ukampelekeze salamu. Na hicho kitu ni muhimu sana, na uwe serious tena, uwe very take care. Kwa hivyo nataka maneno ukiyachukua hapa uyaweke akilini, sio unaondoka hapa unaweka nyuma. Hiyo ndo hali.
Kamanda, kwanza hilo lishapita. Ondoa shaka kabisa. Maana hizo shobo zao tu, hizo shobo zao tu, wala usipate shida. Sawa? Hilo litatimia na litasimama vile vile unavyotaka.
Sawa sawa. Na mimi ndo ninapotaka. Hop, eba, hop. Hop, eba, hop, eba, hop, hop, eba, hop. Very good, very good. Sasa kweli mambo mazuri. Mambo mazuri.
Yaani leo kamanda hasa ninachoka. Leo hasa ninachoka. Ninachoka hasa kiufupi.
Wewe kweli mwanamume mzima, askari kweli wewe unakwenda kuzungumza maneno kama hayo? Askari anachoka. Ndio depo ulipofundishwa hivyo. Hata huwezi kuona vibaya kuzungumza mbele yetu maneno kama hayo, askari anachoka. Wewe vipi? Mbona sikuelewi mimi? Hapa kazi mpaka kieleweke.
Sasa kamanda, hivi nikuulize. Dili nishaliona loli nikaa vizuri. Mimi Simba zinaingia ninaiona hasa. Kwa hiyo leo hapa tukalale ni tu.
Tukalale saa 5 hapa leo mpaka kieleweke. Huwezi kuzungumza askari mzima maneno kama hayo. Tukalale sasa hivi. Wakati mimi nishakwambia leo kazi tutapiga mpaka majogoa.
Ah.
Wewe vipi?
Shashindwa.
Naro Kasusi, kama yeye kachoka, mwache kalale. Mimi hapa jeshi la mtu mmoja, chozi la machozi Dangote, nipo hapa.
Wewe huchoki jinga wewe? Hivi nikuulize sasa hivi saa 6 muda kulala. Mipeni ashangia ama sijui mimi nipo machoni. Tukalaleni huko.
Kimwenge, mimi kwenye swala la maokoto sichoki babangu. Eh? Wewe umechoka kalale. Mimi mwenzio ni yani niko radhi hata naambwe mpaka saa 7 mchana, mimi nakubali.
Ni uomevu.
Wewe kijana, haujui.
Peni ashangia kushaona. Ah.
Huwezi, sisi tunaendelea na kazi mpaka majogoo, na ikifika mwisho wa mwezi na kukata mshahara wako. Huwezi za kukalala. Kazi hiyo.
Jamaa yangu saa 6 hii. Mpaka sasa hivi ukazurura tu.
Usipotezeane muda. Kuna uaskari mmoja we sungusungu tu. Wewe sasa na kiungo cha mwili tu, usinishughulishe.
Mie sungu sungu.
Rejesha funguo yangu hapo.
Halo kijana. Habari yako? Maneno gani unamwambia huyu afande wangu? Ile kauli ulikuwa unamwambia huyu kamanda wangu nataka uirejee tena. Maneno gani ulikuwa unamwambia huyu?
Nimekosea mzee wangu, nimekosea.
Umekosea vipi? Unajua kama hujanikosea mimi, umekosea chama na serikali. Umekosea chama na serikali kwa sababu ndio zilipanga sheria katika baraza la wawakilishi. Na wewe umedhalilisha jeshi, na hiyo ni adhabu yake ni kubwa sana katika kifungu namba 123 cha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Na hilo kosa sikuachii ngo, kwa sababu ni kosa kubwa sana, na nataka nikutie adabu iwe fundisho kwa wengine.
Nichukulie tu mzee wangu kama mtoto wako tu.
Nikuchukulie vipi?
Nimekosea.
Nikuchukulie vipi? Nini kitu gani unataka nikusaidie? Kitu gani?
Nimekosea, mimi ni binadamu. Nimekosea kweli.
Kwa hivyo unachokitaka kitu gani?
Tusaidiane.
Ni Chozi, nataka mumshughulikie huyu kijana.
Sawa General.
Hiyo imeisha.
Huyu pingu tu tunasweka ndani.
Hiyo imeisha.
Vitu vinazungumzika. Vinazungumzika mzee wangu.
Kitu gani kinazungumzika? Kama nini unataka wewe? Kitu gani? Bado mimi sijakufahamu. Kitu gani unataka wewe kuzungumza na mimi? Hebu nyinyi ondokeni, mimi nitamalizana naye. Kaeni upande.
Leta ubishi tunayo.
Nitamalizana naye. Haya, niambie kitu gani unataka kuzungumza?
Unasema tusaidiane, tusaidiane nini? Wewe sikiliza, acha kupinda ukaenda kushoto ukaenda kulia. Wewe unacho chochote lete hapa, mimi nijikate hapa mjini. Tena haraka. Changamka wewe. Ah, hii hela mimi sitaki. Ongeza hela. Hela hii bado haijatosha. Hata hii bado haijatosha. Ongeza kidogo.
Baki nimebakisha mafuta nataka ni mafuta hapo.
Ongeza hela hii. Kwa hivyo hii bado haijatosha. Hii hela haijatosha. Kwa hivyo nataka uniongeze.
Nimebaki na mafuta tu mzee wangu, sina kitu.
Ah, mimi siwezi kuamini. Mimi nakujua mna sisi vile vile watoto wa mjini bwana.
Sina kitu.
Nyie pesa mnaficha mpaka kwenye soksi chini huko. Mmekaa kaa wafungwa nyie. Mimi sitaki kubabaisha.
Sina kitu.
Basi okay, leo nakuachia, lakini ile kauli yako iliyozungumza mwanzo nataka uachane nayo hii. Na kama ungekuwa leo hivi sijakuonea huruma ungekoma, ningekutia adabu, ningekuwa fundisho kwa wengine. Haya, tembea. Chukua honda yako, sukuma, tembea. Tembea.
Haya.
Shwaini wewe. Tembea.
Kachibi, unajua haya mambo yanaendelea mtaani hapa sielewi.
Mambo gani tena?
Si hawa sijui kama polisi jamii au maafande. Unajua wanachokifanya sio haki. Kwa sababu mimi nipiga matukio haya mawili. Saa la kwanza wamenikamata na mwanamke usiku. Lakini la kushangaza kwamba hili jingine hili wamenikamata na ndala. Isitoshi sasa wamenishtaki eti kisa mmevaa ndala.
Baba. Ndara tena. Wameshindikana. Hawa wamezidi kwa sababu unajua nini? Mimi ushanipiga matokeo mengi. Sawa, mimi mengine yani inanibidi yani kabili kama kuweka mishkaki kwenye bodaboda. Unaona? Lakini wamefika hadi kwenye ndara mzee baba.
Ndio hivyo sasa.
Wameshindikana.
Ninavyojua mimi, kitu chochote kitakachokuja hapa kijijini lazima tupewe taarifa na mjumbe. Lakini nashangaa hawa hatujapata taarifa, hatujapata kitu chochote kuhusu ujio wao huu.
Kwa hiyo taarifa tuseme kwa mjumbe haijafika kuhusu wale.
Sina uhakika kama anajua au hajui.
Hebu tuende kwa mjumbe tukapate kujua kama polisi jamii au askari. Ndio kitu cha msingi kwa sababu washanichapa sana mimi.
Twende zetu.
Mjumbe, sisi tumekuja kama vijana wa kijiji hichi. Kuna watu wameingia hapa hatuelewi matukio ambayo wanatufanyia, sio mchana sio usiku, ni muda wote. Hatuelewi kama ni polisi jamii au askari, maana si usiku si mchana.
Mimi taarifa sinayo kwanza. Alafu kijiji changu hichi hakuna askari jamii hata mmoja. Na kama wako askari jamii, hao wanafanya kazi kinyume na sheria. Siwatambui na hatambuliwi. Lakini taarifa yenu ziwe uhakika.
Bwana mjumbe, kama wewe huwatambui, sasa wale watakuwa nani? Maana umevaa mavazi yani ya kiaskari askari hasa.
Siwajui, inakuwa matapeli tu hao. Na kwa nini siku zote hizo mimi hapa moja hapa?
Basi bwana mjumbe, mimi ushanipiga matukio.
Na
Tena umenipiga matukio kanda mbili wamenishtaki.
Shida kwamba tulikaa kimya, tulikuwa tunajua ni watu sahihi ambao wamekuja kijijini, lakini sasa kinachotokea tukasema bora tufike hapa kwa sababu matukio yashakuwa mengi.
mimi ndio mjumbe wa kijiji hapa. Lazima jambo lote ninge hapa niwe taarifa nalo. Hawa jamaa siwatambui. Na kijiji changu hichi hawa hamna pesa jamii. Wanafanya kazi kinyume na sheria.
Haya, sasa mjumbe, hapo tuchukue hatua gani?
Hatua kuchukua mimi mshaniambia mimi mwenyewe kama ni mjumbe wa mji huu, naomba tushirikiane kwanza, na nitachukua hatua kwa serikali kuu, hawa watu washughulikiwe mara moja, waondoke.
Vipi bwana wewe? Kila siku kufuatiliana hivi uogopi? Mimi mwenzako ni Mrs. Kamanda. Hivi uogopi? Mzee mwenye nyuta zake aloshindikana kwenye vita vya maji maji. Uogopi?
Unafurahisha sana. Hivi Chiku, unajiita Mrs. Kamanda. Sasa huyo kamanda unaringia naye, taarifa zake tunazo hapa. Shanielewa? Yaani hana ukamanda, hana upolisi jamii. Isitoshe, ukamanda gani? Kozi hazijui zilivyo.
Wewe tena. Ehe. Kwa hiyo
Unakuja hapa unanitambia Mrs. Kamanda, Mrs. Kamanda. Kwa taarifa yako, nimetoka kwa mjumbe huko. Cha kunishangaza kwamba huyo mjumbe mwenyewe wale hawajui, manake ni wahuni tu wa mtaa. Tu unanielewa? Cha msingi hapa nikitoka nenda kusambaza habari kote, na wana vijiji wote sasa hivi hapa tunaandamana kwa ajili ya wao tu. Mimi nashangaa umeniacha mimi unaenda kukaa na ule mzee. Au ule mzee wewe atakusaidia nini? Pale unasubiri upepo uje tu umchukue. Ila kuwa makini tu kwa maneno hayo niliyokuambia. Tunaenda kuandamana. Kazi kwako.
makubwa haya sasa. Haya, nashukuru kwa taarifa. Ila ndio hivyo.
Hodi. Hodi ndani wenyewe.
Karibu. Karibu.
Sina haja hata salamu. Mumeo nimemkuta. Mumeo nimemkuta.
Mume wangu mimi wewe Kimwenge
Eh, ni mume wako wewe.
hayupo, katoka kaenda kazini.
Haya, sasa nimekuja na salamu zangu nikuachie. Akija mfikishie ujumbe. Mumeo wanajifanya askari. Nakwambia tena, narudia hivi, mumeo wanajifanya ni askari. Washanipukutisha si mara moja, si mara mbili. Umenielewa?
Hemsubiri kwanza. Naona sikuelewi, unanifunga funga.
Utanielewa? Mumeo washanipukutisha si mara moja, si mara mbili. Kila wanaponikuta wana kiingo chao wamekitengeneza cha kihuni ili wajichumie kile wanachokitaka wao. Nakwambia hivi, muambie tutapoonana mimi na yeye ugomvi hauishi. Wamekaa na wenzake, ukikatiza search, ukikatiza search. Huu ujumbe mfikishie, wakati ya kwamba hata mjumbe wa nyumba kumi hawamtambui. Sasa mwambie ama zake ama zangu, hicho alichowahi kuchukua asifikiri atakipata tena. Sasa hivi ndio kitamtokea puani, ikiwa mguu, ikiwa mkono, ikiwa kichwa, chokoa chokoa kila kitu. Sasa mwambie safari hii kaingia sipo, kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, na kibwengo wenyewe ndo mimi. Sasa anapokuja mpekue vizuri mume wako, Ikiwa mkono, ikiwa kiuno, ikiwa kichwa. Akirudi hapa usije ukanitafuta. Alichochukua kitamtokea pwani. Kwaheri.
Mbona hivi? Ha? Msubiri.
Kamanda Alkasusi, hapa mie nishavua ujeshi niliokuwa nao. Wanisikia? Sebu ifanye roho yangu kama charahani yasinje ukanifanya hivi ukanirusha ndo ikawa basi. Wanisikia? Huko mtaani kote tushanuka huko, tushanuka huko kama ng'onda. Wanileo makini. Kwanza nataka nikuulize swali moja. Hivi sie ni majeshi gani? Ni makamanda gani? Ni askari gani?
Tatizo nini lilokufanya wewe uamue hivyo? What is the problem? Nini tatizo? Tatizo nini kubwa ambalo lilokufanya wewe uwe naoga mpaka unafika kusema mimi sasa hivi nimeshindwa? Kwa nini ukasema hivyo? Kile kiini cha tatizo, tatizo kubwa nipe? Bado mimi hujaniambia kitu. Kwa sababu jeshi lina sheria zake. Sio uje tu ghafla tu unaambie mimi naacha. Kiolela ulela. Mimi hapo sikubaliani na wewe. Tuko pamoja? Kwa sababu hapa ni hili ni jeshi na lina utaratibu wake na kanuni zake na sheria zake. Kwa hivyo total lazima nipate ule uhakika wa lile jambo, wewe ndio uamue. Sasa hivi utaamua vipi kiolela ulela? Wewe acha kubabaika na mara hiyo bwana. Fanya urejee bwana, sisi tuendeshe maisha. Nani anakubabaisha wewe? Sisi tuko kisheria bwana. Tumesajiliwa kihalali. Hao wanaosema wao takataka, achana nazo. Wasikubabaishi, hizo takataka tu zinakutia kasumba wewe. Kwa sababu wanakuona wewe unapata. Wewe ni sasa hivi unavyovimba shavu. Wanakuonea choyo. Wewe una akili. Tuko pamoja. Achana nao hao. Wanakuwa na maisha yako mazuri, sasa hivi unanenepa. Eh? Unavimba shavu, hela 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 angalau unaipiga kisawa sawa. Sasa wewe wanakutia stress wewe. Wasikutishe hao, hakuna lolote.
Haya, serikali gani inayotujua sie? Yule mjumbe wa nyumba kumi hapana hata mmoja tujuae kama sie majeshi kamili. Hatujulikani hasa. Hawa watakatuambia sie majeshi kamili. Mie nakwambia ukweli. Nikwambie huo ukweli hasa leo. Humu mtaani humu tupitapo sasa hivi tunaonyeshwa madole. Na watu washasema wataka tukatakata vipande kama nzira. Wataka tugawagawa. Mie kuanzia leo najivua simo kabisa, haja nikajiulisha hadharani mbele ya watu. Wanelewa makini? Bora ukaendeleze kuuza alikasusi. Kama inkushinda katafute kazi yote sokoni zipo, masoko yapo tele mapya. Ukafanye kazi. Si kazi hii, si kazi hata kidogo hii. Wanaelewa makini? Haya, sema fande gani? Hatuna hata kituo, kituo chetu nkipi? Shika, shika. Shika bandalo la karafuu hilo. Sawa? Mie kuanzia leo najivua. Tena usije nitafuta tena. Ehe, tena hivi na hawa. Sebu kaza, nikaja nikajua hadharani.
Chozi yule achana naye. Chozi yule achana naye. Yule kachanganikiwa. Mimi nataka tuendeleze kazi, wala usio na oga wowote. Hakuna ambaye hata mmoja ataweza kutubabaisha sisi. Na sasa hivi tutaanza kuingia maporini. Tutafuata mbana minazi huko naendesha magari ya ng'ombe. Na tutapiga hela ile mbaya, yule achana naye. Yule kishaishiwa yule. Kakutana na watu wajinga wajinga huko wamemtia tena sumu za kijinga jinga na yeye kababaika. Kwa hivyo nataka sasa hivi tupige kazi kama hatuna akili nzuri. Achana naye yule.
Jenerali Kasusi, Waswahili siku zote husema ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Na mimi siko tayari kuingia mikononi kwa wananchi wenye hasira kali. Yaani kifupi mimi mwenyewe nimesarenda mikono juu, naogopa kuja kufa kifo kibaya babangu. Kwa heshima na taadhima.
Hata wewe unanisaliti. Chozi nilikuwa nikikuamini mimi katika jeshi unanisaliti. Sijategemea mimi. Hata wewe unanisaliti. Da.
Ama kweli. Da.
Kuna maisha baada ya tukio. Tena hilo jina la Kamanda Chozi naomba liishie hapa. Naitwa Masika binti Saidi, ni mke wa mtu na mume wangu ananisubiri nyumbani. Sasa ni muda wangu wa kuwajibika kama mke. Tulikuwa pamoja katika safari yetu ya maisha na leo tunaishia hapa. Bye bye.
Sasa huu mtihani huu wala si mdogo. Disco lishaingia Masai. Sijui nianze wapi nikamate wapi. Ni kwa ajabu ya nyumba kukosa ukumbi sasa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yale ndio kwa nikiambiwa na rafiki yangu leo ndo amenikuta. Ah. Haya. Taangalia maisha yanavyoendelea mbele.
Yaani huyu mwanamume mie jamani, mwanamume huyu. Mbona letea mabalaa mimi huyu? Ehe, subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Yaani huo mguu ishia hapo hapo.
Tayari tena tayari. Maana tangu jana hajamaliza. Ah, haya naambia tu.
Sikiliza kwanza. Yaani hapa mimi siko huko saa. Kuna taarifa nataka nikupe. Mume wangu kumbe wewe si askari. Kaja jamaa hapa katoa maneno kibao kafoka. Anasema nyinyi si askari, mumeunga kigenge chenu tu basi, wewe sijui una wenzio sijui kina nani au nisiwajua mimi wahuni wenzio.
Mtume, nishahusudika mie, nishahusudika vibaya mie, mke wangu nyamaza.
Subiri nyamaza. Wahuni wenzio sijui kina nani hao, mumeunga kigenge chenu, hata mwenyekiti hajui hiyo taarifa.
Mke wangu basi, basi.
Tena huyo jamaa alivyoniambia umeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Kuanzia hapa kwake, kichwa kwake, miguu kwake.
Ila la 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 kumekuta. Mke wangu basi, usiniambie tena hayo. Wajua wewe ukiniambia hivyo ujue hapa mara naharisha hapa. Wanijua mie kwa ubovu wangu. Ah, basi basi hivyo. Huko nshaoza. Linkaka vundo. Mpitapo nanuka. Basi yashakwisha.
Kwa hiyo atakapokutana na wewe halali yake.
Mke wangu ngoja kwanza. Ngoja kwanza nikwambie huo ukweli. Nikwambie huo ukweli. Mie si askari wala si askari jamii. Unaona? Ni yule mzee yule yule fisadi yule yule. Kantukusanya yule na yule chozi ati tuwe makamanda. Tuwaibie watu. Kanaacha kazi ya kuuza kahawa pale na kasusi pale barabarani. Kantushawishi tunaingia kwenye utovu wa adabu. Atakatulisha bure kwa wananchi.
Sasa yani hapo bado siku za mwizi ni 40.
Ndo zishatimia hizo mke wangu, ndo zishatimia hizo, basi ashakwisha.
Kila
Yaani kuanzia leo hili guo hili pindi hili mimi nalivua hilo fahua kama inachoma moto kachome mke wangu. Mimi sizingekuja kufa bure hadharani hivyo. Ah, mke wangu ndo zangu ndani. Tena basi hala hala na kidole. Atakayehodisha wowote usije ukamwambia ndani nimo. Mwambie ninasafiri na kwa Tanga. Sawa? Wanisikia mke wangu? Tena na hii mibuti hii. Kama pana sehemu kaichimbie shimo. Wanisikia? Wanisikia lakini mke wangu ninavyokufahamisha, mimi hebu kufa hadharani hivyo. Halafu bado nakupenda. Niachia kwanza ndio zangu ndani.
yani siku za mwizi ni 40. Na leo ndo 40 yako. Kila abiria achunge mzigo wake. Nyoo, huyu mwanamume kabisa kweli huyu. Ye muda wote anajidai anaenda kazini, kumbe muongo mkubwa. Yaani huyu leo atakoma.
Rafiki yangu, kuna mchongo nataka je nikupe wa uhakika. Na hiyo rafiki yangu lazima niwe tajiri au tuwe matajiri.
Ha?
Ndio. Hii kazi ishanichosha hii. Kwanza ninaumia, hichi kifua hichi kinaniwaka moto kwa kuchezea moto. Hii kazi haina dili. Hii kazi kila nikiamka nikilala inazidi kuniporomoa. Hamna kitu mnakuja, hamna nikopa, hakuna hata kimoja ninachokifanya. Kila siku nikilala nikiamka naona ninafeli tu, ninafeli tu, ninafeli tu. Sasa kuna mchongo nataka nikupe wa uhakika. Lazima nijenge jumba la ghorofa.
Hawataka nishangaza. Hau meza wote au michupa hii midizi wataka niambia hupati pesa hapa?
Na kitu humo. Hiyo mikopo mingi kutajia leo buku langu tu unakuja tu akakopa si kidogo. Sina kimoja ninachokifanya, ninafeli tu. Sasa
Chungu gani?
pana mchongo wa kutaka kuunda kikundi cha askari jamii. Tena nataka watu hawa hawa kama waliokuwa madhubuti kama wewe, wawili tu.
Wawili.
Mmoja wewe na huyo mwingine utamtafuta wewe, maana wewe ndio tunakuamini.
Sasa huwa askari jamii waona votaka. Maana ninavyojua mie mambo haya yatengulwa na sheha. Si.
Wewe hamna mambo ya shea shea nini, hichi kikundi cha kitaki sheha wewe. Mambo tunapiga kwenyewe kwenyewe, ize ize, kimya kimya, silencer hiyo. Wanatakiwa sheha hapa. We mjini hapa, wacha kulala wewe, sheha nini? Nani anataka prosesi zote hizo?
Sasa kuna kitu kimoja. Waona votaka hivyo tuunge askari jamii. Kwa hiyo tukaebe benki.
Sio kuiba benki bwana, ziko dili mitaani humu. Tutakamata wenye magari, wenye baskeli, wenye mahonda, wanaopanda minazi ya watu, wanaotembea usiku usiku wale, tunakuta na wanawake wamekaa vichochoroni. Tunakamata wale, tunatia tia haras hivi, tunatia kishindo, wanakata chochote.
Basi jengine ni hili kwamba huo askari jamii ala mpaka tupate fomu.
Mimi nimejipanga kisawa sawa, nina fomu, nina rungu, nina pinga, niko complete. Mimi sasa hivi nataka kazi tu, wala usiwe na wasiwasi na mashaka.
Lala.
Everything, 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 clean heart.
Hapo kwa haraka haraka mtu wa kutafuta mwingine hatibu hawezi. Ala tulia naye ntunke mmoja. Ila yungangari lakini kitu kimoja tu ni nkengwa. Ala kankaza huyo kama dizi boko boko. Yuko vizuri hasa.
Wewe unamwamini si unamwamini?
Ehe.
Haina shida. Mimi kama nilivyo wewe madhali nimekuamini wewe na huyo utakayekuja naye basi utakuwa wewe madhali ushamwamini. Inatosha hiyo.
Hiyo maisha. Tulia, takuletea majibu wakati wowote. Yaani wewe mke wangu mie maisha yote hikuletea sabuni. Basi ule mfuko wa 800 ule wautia wote kwa nguo nne tu.
Mume wangu na wewe unanongwa. Mimi si nataka nikufulie nguo zing'are upendeze. Watu ukipita huko mtaani wajue yule anashughulikiwa na mkewe. Kwani hutaki kupendeza?
Kweli mke wangu anipenda sana. Lakini sasa si kufanyia shira hiyo.
Msikilizaji wa Jamaica FM, tuelekee kwingineko huko Zanzibar ambapo jeshi la
Sawa, nimekuelewa.
Kio habari.
polisi linawatafuta vijana watatu kwa kosa la kufanya udanganyifu wa kuunda kikundi cha polisi jamii feki katika shehia ya Mwakaje kwa lengo la kujipatia pesa, jambo ambalo ni kosa kisheria. Jeshi la polisi linawaomba wananchi wote kutoa ushirikiano ili kuwatafuta vijana hao.
Hao nsie tu, hakuna wengine. Nsie tu. Ah, kashaniponza yule mzee, kashaniponza. Ah, salala kwenda kukanda nisi masihara vonke wangu.
Msubiri kwanza. Usitufanye kelele, kimya kimya. Usitaki kuwapa faida watu. Nyamaza kimya.
Ah, sebu nyamaza. Sebu nyamaza kiongu kwenda kukanda nisi masihara vo.
Najua naelewa mume wangu, usijali.
Ila la la la.
Sasa hapo ndo tunapokuwazana. Sasa kelele za nini? So unyamaze basi.
Mke wangu mimi naogopa hivyo. Kule siku nzuri hivyo kukamatwa kule tukaekwa kule ndani. Halafu mke wangu mimi nakupenda mke wangu tutoroke japo kwa kidau. Tuanze tupemba.
Hem subiri kwanza, hem subiri.
Umewe.
Basi,
Ah, augwa.
hem subiri, hem njoo basi.
Ila la la la.
Sasa hizo kelele za nini? So nyamaze basi.
Natasikaya saumu.
Ukae ndio sasa ndio kwenda wapi?
Mimi naona kama waja vo.
Hawaji. Hem, niamini mimi. Niamini mimi kama mkeo. Mimi nipo pamoja na wewe, nitakusimamia kwa hili. Punguza pressure mume wangu.
Naona vangu mashaka naona mara waja.
Basi, basi hawaji basi mume wangu basi. Mume wangu basi.
Hawaji huko.
Basi.